Tunawaambia wachezaji wa Simba tunahitaji ubingwa wa shirikisho.
Kisugu ameonekana analia bwana.
Yes, ni kweli machozi yalinitoka sana, lakini bado nasononeka. Hakuna jambo jema na jambo zuri kwenye timu, hususan kwenye Simba. Mnapoamini kwamba mnakwenda kuchukua ubingwa, ubingwa mnauchukua kwa nani? Unapokwenda kuchukua ubingwa dhidi ya mtani wako unakuwa na furaha mara mbili. Moja, unakuwa na furaha umechukua ubingwa, lakini ya pili furaha inaongezeka umemfunga nani? Mtani. Na sisi lengo letu mwaka huu kuhakikisha makombe yote tunayochukua Dar es Salaam Young Africans awe ngazi ya sisi kwenda kuchukua huo ubingwa. Leo hii tunajidaia mkononi tuna ubingwa wa kombe la nini? La Muungano. Tumeuchukua kwa Dar es Salaam Young Africans. Kwa namna ambavyo sisi baada ya kutangulia kwenda fainali tukaamini Yanga naye anakuja wapi? Fainali. Na sisi kuamini baada ya Yanga kuja fainali tukajenga imani na namna ambavyo kikosi chetu Yanga akiingia fainali tunakwenda kumbomoa, tunakwenda kuchukua nini? Ubingwa. Sasa kwa sababu mwenzetu hajafika huko, mimi majonzi akanijia, machozi akafanyaje? Yakanitoka.
Kisugu alikuwa analia kweli kutoka moyoni.
Nilikuwa nalia kutoka moyoni.
Ulitamani Yanga
namna ambavyo performance ya Yanga nilivyoiona, namna ambavyo mimi naamini Yanga kwenye uwezo ilivyoshuka, niliamini kabisa kwanza tunakwenda kulipa zile goli 5, lakini la pili nikaamini tunakwenda kuchukua ubingwa. Ndoto imetoweka.
Mlikuwa mnatamani kwamba mlipe goli 5?
Yes. Natamani kwamba namna nilivyoiona ile Yanga ile iliyocheza na Azam jana, nikavuta taswira baada ya mpira kwisha, winga una Libasi ya Gei, winga una Elie Mpanzu, katikati una mtu anaitwa Aura, hapo na mtu anaitwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka.
jana ile
Niliamini kwamba tunakwenda kuwapiga zaidi ya goli ngapi? Goli 5. Kuna muda mwingine unaweza ukalala ukaota ndoto, kumbe ndoto ikaja ikafanyaje? Ikapotea. Naamini nilichokuwa nawaza kilikuwa ndoto. Baada ya kuamka asubuhi kuamini kwamba kile ndoto, maana yake machozi lazima mfanyaje? Yamenitoka. Mimi nimelia kiukweli.
Umelia.
Kama laiti kungekuwa na uwezo, nasikilizwa na Azam Football Club, nikawaangukia na kuwapigia magoti, watu wachie Yanga wairejeshe tena kwenda kucheza fainali, basi ikiwezekana Azam wafanye hilo.
Sawa kwamba
yaani ikiwezekana Azam, mimi nawapigia magoti, ile nafasi walioipata kwenda wao fainali wamteue Dar es Salaam Young Africans awawakilishe kuja kucheza nini? Fainali, ili ndoto ya Kisugu ikakamilike. Yako maneno mengi yanasemwa. Baadhi ya ndugu zangu wa Simba wanasema na baadhi ya watu wa Yanga wanafanyaje? Wanasema. Lakini msemo huu wana Simba ndio wanasema sana. Wanasema Yanga ametukimbia. Ndivyo? Lakini niwaambie wana Simba, Yanga hajatukimbia. Yanga mbovu. Yanga uwezo umeshuka. Yanga ile sio Yanga hii. Performance ya Yanga imeshuka kwa 70%.
Ukiambiwa uthibitisho unaweza?
Yes. Vuta taswira miaka miwili iliyopita ya Yanga. Unachezaje na Azam japokuwa Azam imemalika. Dakika 50 Azam wako pungufu. Na mwisho wa siku unafungwa ngware. Mchezaji wa Azam anapewa kadi dakika ya 70. 70 kwenda 90 kuna ngapi? 20 difference. Ongeza 30. Alafu chukua 20 ongeza na 30 inakuwa ngapi? Hasa mpungufu.
Kisugu leo unatupa shule.
Kuna msemo unasema akili ndogo haiwezi kuongoza akili kubwa. Akili ya kocha wa Yanga haiwezi kuongoza akili ya kocha nani? Wa Azam.
Ni madaraja tofauti hapo.
Mbingu na ardhi. Nendeni mkaangalie kwenye ile mechi. Mchezaji wa Azam anapewa red card. Angalia namna Ibenge anavyokwenda kufanya sabu. Anakwenda kufanya vitu viwili kitaalamu kwenye pitch.
Anamuingiza Lawi kwa kwenda kuongeza kwenye defense, anamuingiza ndugu yangu Sereri kwa kwenda kuongeza kwenda kushambulia. Hii ni akili kubwa. Unajua nitoke nje ya mada, mimi Mzaramo, mimi Mdengereko. Lakini moja katika watani wangu wa Nyamwezi, siku moja ukatokea msiba kwetu. Wakati tunataka kwenda kuzika, Mnyamwezi akaja kuzuia. Akasema mwendi kuzika mpaka mnipe hela. Tukamwambia kwa nini tukupe hela? Akasema huyu ndugu yenu nahitaji nimwombee mimi mtani kwa sababu huyu alikuwa mlevi. Sasa ili mimi nimwombee mtani, nipeni hela. Lakini tunalia. Kakaangu anayependa Yanga atanisamehe. Nasoro Mali Mikoi, kakaangu wa kwanza kuzaliwa sana.
Yanga huyo.
Japokuwa na uyanga wake, kwa sababu amechagua Yanga, mimi simuogopi. Ukiachia kaka, ukija kwenye Yanga akili zake zimepungua, kwa sababu huku nasimama kama mtani wake. Yenye akili moja tu alipata mtoto wetu wa kiume kwenda kumuita Faisal. Sasa ukirudi, yule mtani alikuwa kwenye utani, lakini alikuwa kwenye ukweli. Mimi nasimama kwenye utani, lakini nasimama kwenye ukweli. Moja, performance ya Yanga kushuka haina mwalimu aliyokuwa naye.
Walikosa sana kumwacha Pedro.
Nakupa cha pili, Katambala wakati anaingia, moja katika wachezaji ambao waliocheza dakika chache Katambala, ndivyo sivyo? Lakini angalia, ndio mmoja mchezaji ambaye anaongoza Ibenge kuongea naye mara nyingi kuliko ni mchezaji mwingine yoyote. Akawa anamwambia usiame, stiki kwenye box. Kaa nao. Akijua kwa sababu Katambala ni mrefu na baki kwenda kustiki, lazima Baka hawezi kuondoka, lazima nani hawezi kuondoka, captain wao nani? Lazima watabaki watu wawili, watabaki na Katambala. Kwa hiyo kwenye 10 ukitoa watu wawili wanabaki wangapi? Wanane. Kwenye 9 ukitoa mtu mmoja kwenye 10, ukitoa mtu mmoja baki wangapi? Wanane. Kwa hiyo kwenye difference wanakuwa wako sawa sawa, kwa maana Yanga na Azam inaonekana kitaalamu Azam hawajafanyaje? Hawajapungua. Kwa sababu kuna mtu mmoja bado anasimama na watu wawili katika pengo la mtu mmoja aliyepungua. Hilo tunajua sisi watu ambao tunasoma mpira.
Wanasema ile ni nusu finali yenyewe, ile nyingine ilikuwa ni maigizo.
Maneno yapo na ataendelea kuwepo. Lakini mimi nataka niwaambie, kuna watu wanasema Simba na Coast ilikuwa nini? Maigizo. Moja katika watu ambao tuwasemee wanaosema, moja katika timu ambazo zimesababisha Simba kuto kupata ubingwa wa ligi NBC mwaka jana, Coast Union ya Tanga.
Ile sare ya 2-2 nakumbuka.
Kumbe Ngwalo unakumbuka kwa nini uliuliza swali hilo?
Tupe madini.
Coast Union ya Tanga. Sare 2-2. Simba tunakosa ubingwa. Sema uongo. Moja katika timu imetupa upinzani mwaka huu, ameandika historia. Dakika mapema Simba anafungwa na Coast Union ya Tanga. Goli anakwenda kulifunga Maabadi. Kwa kwani Tanga hiyo? Siri. Wache kodi nifungue. Kwa sababu Mikoi duniani yuko huyu. Ndio mimi.
Mikoi Ali Kisugu.
Waliosababisha Coast wafungwe goli nyingi ni Yanga.
Kwa nini sasa?
Baada ya